Raila Amolo Odinga. Mimi nimesikia leo, nimeona news kama ndani ya ODM saa hii kuna vita ambayo iko ndani ya ODM. Nataka nijiulize, Raila Amolo Odinga, hii ODM ni yako ama ni ya Junet?
Eyawa.
Na Raila Amolo Odinga, unaona kitu ambayo inafanyika ndani ya ODM? Unaona ODM ikianguka na unaangalia because unaenda AU. Raila Amolo Odinga, uliona kitu ambayo ilifanyikia babu pale Homa Bay? Sisi kama vijana tutakubali na kuongozwa na wale wazee ndani ya ODM. Sisi kama vijana ndio tunataka tuongoze ODM. Wale madikteta wako ndani ya ODM hatutakubali. Hii mambo mlifanyia babu na tena mmefanyia pale Orengo, pale Homa Bay, Migori leo hatujafurahia. Raila, wewe usipocheza hii chama yako utaenda nayo nyumbani.
Eyawa.
Na hatujafurahia. Mimi ni mfuasi wako. Wewe ongea na watu wako. Kwanza chama ya ODM hakuna siku tumefanya free fair nomination ya chama. Ati unaambiwa leta 100,000 ndio upewe ticket.
Ah,
Sisi vijana tuwezi pata nguvu ya kusimama na ODM. Wale wamepigania ODM kama almost 1 hour wanateseka.
kama sisi. Yeah. Ai.
Wale wamepigania ODM kama Nuru Okanga wako na shida.
Ah, ndio sana na kisiagi.
Saa hii unachukua watu wengine wageni ati yao ndio wako ndani ya ODM ndio unasaidia. Hii hatutakubali. Saa hii ODM imekuwa mahali matusi. Angalia vile huyu mjinga huyu anaitwa nani huyu? Huyu jana alikutusi pale Jeevanjee. Gaucho. Gaucho anajua nini? Ati ODM kuna wenyewe wanajipanga sisi.
Hata jina yake hajui kuandika.
Hata jina yake ukamwambia andike jina yake Gaucho hawezi andika. Hatutakubali. Mimi kama mfuasi wa ODM hatutakubali.
Anamea matatu.
Hiyo madharau hatutaki. Na kama usipojipanga Raila Amolo Odinga, hiyo chama tutakuachia.
Eyawa.
Nataka kutusi.
Sisi tutasimama na babu. Na babu nataka nideclare leo. Babu ndiye atakuja kukua kingpin ya watu wa Nyanza.
Babu siku zote. Babu siku zote.
Mupende msipende. Hii mchezo hii mnatupangia ati kuna wengine wakora wanakaa kona nyingine ati wanataka kupiga babu.
Bana tusi Atwoli bwana.
Hakuna kitu kama hiyo.
Tusi Atwoli bwana.
Atwoli mambo yake sitaki kuongea. Atwoli amekuwa mtu mjinga zaidi Kenya hii.
Eyawa.
Eh?
Atwoli si mtu wa kuongea.
Wakasimba.
Atwoli wewe mambo yako mimi sitaki kuongea. Wewe ni mjinga zaidi.
Eyawa.
Raila Amolo Odinga, mimi narudi kwako. Wewe tengeneza ndani ya ODM. Kama huwezi tengeneza ndani ya ODM, chukua hiyo chama yako uende nayo AU.
Ah.
Eyawa.
Nini mbaya?
Enda nayo. Hatutaki madharau ndani ya ODM na tumekataa kama wafuasi wa ODM. Kama kuna, enda na hiyo chama yako.
Wacha nitusi Atwoli.
Atwoli azege.
Nataka nimalizie na hii
Maliza.
Azege.
mambo ya Atwoli.
Atwoli azege.
Wale.
Atwoli, kuwa na heshima.
Azege.
Wewe ni kuka mzee sana na tunakuheshimu na hiyo tumbo yako kubwa
Eyawa.
Aache kuchukua mademu
uko nayo.
Aache kuoa vitukuu.
Aache kuchukua wapoa wetu.
Wacha wale wasichana wadogo wanaolewa na watoto wetu na sisi wale vijana wadogo tuoe.
Anachukua wapoa wetu sasa. Anachukua wapoa wetu.
We tetea wafanyikazi wa Kenya, watu wako na shida Kenya saa hii.
Kazi ni kuoa vitukuu.
Tetea wafanyikazi wa Kenya, watu wanakatwa mshahara, wewe unalala.
Atwoli must go.
Atwoli wewe hata usisimame, wewe ndo pumzike, wewe ndo ushike tumbo polepole.
Eyawa.
Ule msichana kadogo ule ulioa kushikie tumbo polepole.
Sawa.
Enda nyumbani, hatutaki mambo yako tena.
Azege hatumnako.
Nataka nimalize na mambo ya serikali. Hapo najua almost 1 hour nitakukosea leo. Because haupendi serikali.
Ah, wewe ongea siasa yako.
Wacha niongee yako.
Kata. Mimi sikuwa mjinga siku kwa siku.
Mimi nataka niseme hivi. Mimi wakati Raila Amolo Odinga aliingia ndani ya serikali, Mimi kama Engineer Kevin, mimi nilikubali kuingia ndani ya serikali.
Tukienda tupite hivi.
Wakati niliingia ndani ya serikali, because unaona hivi vitu ambayo inafanyika kwa Kenya saa hii, hizi ndogo ndogo, hapa mbele tutakwama.
Wale magari tuingie kwa hiyo main road.
Sisi kama wale ODM, wale tuko ndani ya serikali, tumeshajipanga.
Bwana mvua bwana. Mvua waseme hicho.
Hapa mbele vile naona tunapigana hapa kwa chama, tuta
Yawa.